Tuna ujumbe wa siku ya leo ambao unatufundisha kujua faida ya kuwa na Roho Mtakatifu. Hebu tuseme tu kujua faida ya kuwa na Roho Mtakatifu.
Kujua faida ya kuwa na Roho Mtakatifu.
Hebu sema tena kwa nguvu, sema kujua faida ya kuwa na Roho Mtakatifu.
Kujua faida ya kuwa na Roho Mtakatifu.
Wanafunzi wa Yesu hawakuweza kufanya chochote.
Wanafunzi wa Yesu hawakuweza kufanya chochote.
Wanafunzi wa Yesu hawakuweza kufanya chochote
Wanafunzi wa Yesu hawakuweza kufanya chochote
mpaka walipompata Roho Mtakatifu.
Mpaka walipompata Roho Mtakatifu.
Hawakuweza kufanya mpaka walipompata Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu ana umuhimu kwenye maisha yetu.
chochote Roho Mtakatifu.
Ana umuhimu nini?
Kwenye maisha yetu.
Ana umuhimu nini?
Kwenye maisha yetu.
Na sisi hapa bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo leo kiu ya kila mmoja mmoja hakikishe Roho Mtakatifu amejaa ndani yake. Amejaa nini?
Ndani yangu.
Na viwango vya Roho Mtakatifu yani havina mwisho, havina nini? Havina nini?
Mwisho.
Yaani kila siku unapohitaji anaongezeka, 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 yani anaongezeka. Yaani huwezi ukawa una Roho Mtakatifu ukasema ametosha. Unaweza kufanya nini? Ni wa muhimu, maana Mungu amegawanyika katika maeneo mangapi?
Matatu.
Maeneo mangapi?
Matatu.
Ehe, maeneo hayo ni yapi na yapi?
Mwana na
Nasema kwa wasiwasi. Eneo la kwanza ni Mungu Baba.
Baba.
Eneo la pili?
Mungu Mwana.
Ehe, eneo la tatu?
Mungu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Sasa leo nataka tumwangalie huyu Roho Mtakatifu. Tumwangalie nini? Na tujue faida zake na tujue hasara ya mtu ambaye hana. Ziko hasara, ziko nini?
Hasara.
Ziko nini?
Hasara.
Ziko hasara. Na iko faida ya mtu kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu sana. Faida ya kwanza, mtu akiwa na Roho Mtakatifu hatakuwa yatima. Hatakuwa nini?
Yatima.
Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu hautakuwa yatima. Hautakuwa nini? Faida ya pili, mtu akiwa na Roho Mtakatifu atajua mambo ya sasa, atajua na mambo yanayokuja. Unaona hiyo faida? Unaona hiyo faida? Yaani atajua mambo ya sasa na mambo yanayokuja.
yajayo
Mimi nilijua kwamba huu mwaka utakuwaje, nikakupa ile tarehe moja, nikakupa matokeo yote atakayetokea huu mwaka. Nilijueje? Ndio Roho Mtakatifu, kwa sababu yuko ndani yangu.
Amina.
Kwa sababu yuko nini?
Ndani yako.
Ndio maana nikakwambia huu mwaka kuna nini? Nimeona watu wengi wakifa, nimeona kuna matetemeko mengi, kuna nini? Kuna matetemeko ndio hayo yameanza kutokea. Umeanza kuona matokeo tu ya ajabu ajabu ambayo yanajitokeza, ambayo nani, ambayo umeona mama mmoja kule amemkaba nani mfanyakazi wake wa ndani mpaka amemuua, mpaka amemtoa roho, mpaka amemtoa nini? Mpaka amemtoa. Sio jambo la kawaida. Mtu anakufanyia kazi nyumbani kwako, alafu wewe unamkaba, unafanya nini? Kama una Roho Mtakatifu huwezi kufanya hivyo hiyo nani hiyo kazi, atakwambia acha. Atakwambia nini? Utasikia kumuonea mwenzako huruma, utasikia kumuonea mwenzako nini? Utasikia kumuonea mwenzako huruma. Ndio maana na Yesu mwenyewe akawaambia wale wanafunzi akasema, kaeni hapa, mkae hapa, msianze kazi kwanza mpaka mpate nini? Mpaka mpate nini? Kwa nini? Nataka nikwambie kwamba kwa nini wale wanafunzi moja kwa moja Yesu atawaambia haya, nendeni mkafanye kazi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana msaada mkubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Hebu sema tena Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sema tena Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ana msaada mkubwa kwenye maisha yangu mimi. Sema Roho Mtakatifu nakukaribisha, karibu ndani yangu. Bwana Yesu sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako ni rahisi sana kumjua mtu kwamba ana hila. Ni rahisi sana. Yaani atakujulisha kwamba huyu anataka kuibia. Anataka kufanya nini? Anataka kufanya nini? Yaani utajua tu mapema. Sio eti mpaka mtu anakuja anakwambia nani, anakupiga sound mpaka unatoa simu, unatoa nini? Unatoa simu, unampa na hela, unampa na nini? Ameondoka ndio unakuja unashtuka umeibiwa. Lakini Roho Mtakatifu atapiga alama, atapiga nini? Kwamba hii ni hatari. Lazima unashtuka. Unafanya nini? Lazima unafanya nini? Unashtuka. Yaani ndio maana anasema atakujulisha mambo ya sasa na mambo ambayo yanafanya nini? Yanayokuja. Alafu Biblia inatuambia kwamba wewe hapa na mimi hatujui kuomba itupasavyo. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu atakusaidia wewe, yani atakufundisha kuomba ipasavyo.
Amen.
Atakufundisha kwa nini?
Kuomba ipasavyo.
Si atakufundisha kuomba. Alafu atakujulisha hata wakati wa kuja Yesu hautabaki.
Amen.
Hautafanya nini? Hautafanya nini?
Sitabaki.
Maana Roho Mtakatifu ndo anakaa wapi? Ndani yetu sisi. Anakaa nini? Yeye ndo atakunyanyua hapa huyo. Unaenda pale mawinguni, unaenda kumlaki Yesu. Unaenda kumlaki nini?
Yesu.
Hebu sema tena, Roho Mtakatifu karibu ndani yangu.
Roho Mtakatifu karibu ndani yangu.
Sema Roho Mtakatifu ni mzuri.
Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo nataka leo hapa watu wajazwe, wajazwe, lakini wale wenye kiu tu. Ndio maana nasema kila anaye kiu aje anywe maji. Anywe nini? Nataka nikwambie kwamba Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, huwezi kuchelewa kanisani, huwezi kuchelewa nini?
Kanisani.
Roho Mtakatifu akijaa ndani ya mtu, akijaa nini?
Ndani ya mtu.
Nataka nikwambie hawezi akanyamaza bila kueleza watu wawili watatu habari nzuri za Yesu.
Amen.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo utasikia tu kusukumwa umwambie Paulina kidogo.
Amen.
Utasikia kusukumwa umwambie yule mama kidogo.
Amen.
Utasikia kusukumwa umwambie yule kijana kidogo, mshuhudie habari ya uzuri wa Yesu. Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko wapi? Yuko ndani yako. Bwana Yesu sana. Na Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu, hautakuwa mlopokaji, hautakuwa nini?
Mropokaji.
Hautakuwa nini?
Mropokaji.
Maana unakuta umelopoka jambo, yule uliyomlopokea amekosa amani na wewe umekosa amani. Yaani wote mmekosa amani. Wote mmekosa nini?
Amani.
Wote mmekosa nini?
Amani.
Sasa Roho Mtakatifu akikaa ndani yako atakwambia ili acha nani, yaani ataweka adjust fulani. Ataweka nini? Bwana Yesu sana.
Amen.
Muulize mtu, imetokea? Umelopoka, ufanye nini? Ufanye nini? Yaani wewe ulipoongea tu ukakosa nini?
Amani.
Amani. Yule uliyomwambia naye amekosa nini?
Amani.
Sasa Roho Mtakatifu ataruhusu mtu kwa namna hiyo? Hebu mgeukie mwenzako mwambie eti Roho Mtakatifu anaweza kuruhusu. Sema nakataa ulopokaji.
Nakataa uropokaji.
Rudia tena, sema nakataa ulopokaji.
Nakataa uropokaji.
Sema Bwana Yesu, ponya kinywa.
Bwana Yesu, ponya kinywa.
Wakati nakuja njiani Mungu alikuwa ananisemesha sana habari ya kinywa. Kwamba watu wengi wameokoka lakini kwenye jambo la kinywa hawajapona. Hawajafanya nini? Mwambie zako dozi inaandaliwa. Mwambie zako dozi inafanya nini? Inafanya nini? Ndio maana hata wewe hapo nani unatembea vizuri, umependeza vizuri, umeweka nani, umevaa hata saa mikono miwili, kote kote, mikono kote umevaa saa, umevaa nini?
Naandaliwa.
Lakini bado unatukana. Unaona hata umeinamia chini eh? Unainamia nini?
Chini.
Kwa bado unafanya nini? Unatukana. Hebu sema Bwana Yesu, kuanzia leo ninapona.
Bwana Yesu, kuanzia leo ninapona.
Nakataa ulopokaji.
Nakataa uropokaji.
Ninakataa ulopokaji.
Nakataa uropokaji.
Nitasema maneno yaliyokolea munyu.
Nitasema maneno
Maana neno la Bwana nasema maneno yenu yakolee munyu. Sema leo yanakolea kwa jina la Yesu.
Leo yanakolea kwa jina la Yesu.
Sema tena leo yanakolea kwa jina la Yesu. Nakataa kutukana tukana. Ndani ya kinywa chako anasema ujazwe yaliyo mema. Ujazwe nini?
Yaliyo mema.
Yaliyo nini?
Mema.
Yaliyo mema. Bwana Yesu sana. Sasa Roho Mtakatifu akiingia ndani yako ataweka mema.
Amina.
Ataweka nini?
Mema.
Lakini lazima uwe na kiu. Uwe na nini?
Na kiu.
Uwe na nini?
Na kiu.
Ndio maana Daudi kwenye maombi yake anasema kwamba nani? Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Kwenye maombi yake Daudi. Maana alijua kwa kwamba Roho Mtakatifu akikaa ndani yake, na kwamba ni rahisi kushinda vita.
Amina.
Rahisi kufanya nini?
Kushinda vita.
Ndio maana Biblia inatuambia kwamba sisi tusijiulize ulize. Lakini saa ile ile Roho Mtakatifu atakupa kitu cha kuongea. Kwa hiyo unaweza ukawekwa kati na watu wanaojua kuongea sana, na watu wanaojua kushindana sana, lakini kwa sababu ndani yako umejaa Roho Mtakatifu, saa ile ile unaposema tumembana kwenye kona hii, yeye atakupa kitu cha kusema. Hebu sema Roho Mtakatifu unisaidie hivyo kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu nisaidie hivyo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Rudia tena. Na leo na shetani atapambana sana na kukuletea mazingira aina yote ili usielewe ninachokufundisha. Lakini sema masikio yanakaa vizuri.
Masikio yanakaa.
Sema na macho yanakaa vizuri.
Na macho yanakaa.
Sema na macho yanakaa vizuri. Sema funguka masikio yangu.
Funguka masikio yangu.
Weka mkono wako kwenye kifua, sema Roho Mtakatifu karibu.
Roho Mtakatifu karibu.
Rudia tena.
Roho Mtakatifu karibu.
Rudia tena.
Roho Mtakatifu Roho Mtakatifu.
Rudia tena. Rudia tena.
Roho Mtakatifu.
Rudia tena.
Roho Mtakatifu.
Sema I love you Roho Mtakatifu.
I love you Roho Mtakatifu.
Pigie Mungu makofi. Rudia tena. Sema I love you Roho Mtakatifu.
I love you Roho Mtakatifu.
Rudia tena.
I love you Roho Mtakatifu.
Rudia tena.
I love you Roho Mtakatifu.
Wewe unasema kwa wasiwasi, sio matusi, sema kwa nguvu.
I love you Roho Mtakatifu.
Mpigie Mungu wako makofi. Afu mwambie karibu ndani yangu.
Sema nipe raha, weka furaha, weka amani, weka tumaini, weka mtazamo mpya, weka akili mpya kwa jina la Yesu. Pigie Mungu wako makofi. Kwa hiyo hautakuwa yatima. Hebu sema hautakuwa nini? Hautakuwa nini? Hautatembea gizani. Sema sitatembea gizani. Sema tena sitatembea gizani. Ndio maana wanafunzi wa Yesu kabla hawajajazwa Roho Mtakatifu, hawajajazwa nini? Roho Mtakatifu, walikuwa usikii mahali popote wamehubiri Injili. Hata walipotumwa ni mara chache sana, alafu wakarudi. Ndio maana walitembea na neema ya Yesu, walitembea na nini? Lakini tunaona Yesu baada ya kuwajaza zile nguvu za Roho Mtakatifu, hata walipochapwa viboko haikuwarudisha nyuma. Kwa hiyo mtu mwenye Roho Mtakatifu ndani yake haogopi maneno. Hawezi kuzila kazi ya Mungu. Ukiona mtu anazila kazi ya Mungu, ujue ndani yake hana Roho Mtakatifu. Hata wanafunzi wa Yesu wakati hawana Roho Mtakatifu, lilipotokea ile dhuluba pale, si walikimbia wakarudi kwenye kazi zao? Kwa sababu hakuwepo mtu wa kuwahimiza ndani yao kusema Bwana nani, rudi, nenda kafanya hivi, rudi, rudi. Hakuwepo wa kuwahimiza. Lakini alipoingia ndani yao, hata wanachapwa viboko, wanaambia msihubiri tena kwa hili jina. Walipotoka pale wakaendelea kuhubiri kwa lile jina la Yesu. Wakaendelea kuhubiri kwa jina la nini? La Yesu. Hebu sema leo na mimi napokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka nikwambie leo tukikujaza Roho Mtakatifu hapa, hata hatutakusisitiza kwenye mambo mengine bwana, sijui nani like pale, sijui fanye, utaingia wewe mwenyewe, tutaingia nini? Hebu sema leo napokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa uzembe uzembe kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu atakupa mawazo ya kufanikiwa. Roho Mtakatifu atakupa mawazo ya utendaji wa biashara yako. Roho Mtakatifu atakupa wateja wazuri, atakufunulia wateja wazuri na jinsi ya kuendesha ile biashara. Sema napokea Roho Mtakatifu na ananipa ubunifu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Unajua kuna Roho Mtakatifu alafu kuna roho mbaya wa shetani. Unaona nini? Kwa hiyo ndani yako asipokaa Roho Mtakatifu atakaa roho mbaya wa nani? Wa shetani. Akikaa roho mbaya wa shetani ndio utashangaa tu kwamba wewe ndani ya nani ya kwenye mawazo yako wenyewe, hata umekaa na mwenzako unasema hivi, sio ni mkabe huyu au sio nani? Sio ni mkabe, yaani unajaribu tu kufikiria fikiria. Lakini watu jamii watanielewaje? Jamii watanielewa nani? Watanielewa nani? Watanielewa. Au umekaa hapo unasema ah, huyu bwana mbona ana kichwa kibaya namna hii? Sio unamwangalia mwenzako nyuma. Ndio mawazo ambayo yanafanya nini? Yanafanya nini? Hii inakuja ingia. Hapo hapo umekaa hapo anakuambia sasa ungetoka hata nje kidogo. Ungetoka nini? Unauliza kufanya nini? Anasema si ukaangalia tu hata mazingira ya chooni. Sema natamka kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu, ya ubaya, inanitaka usingizi, inaniambia nitoke nje, na ikataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa, nakataa. Sema nakataa, nakataa. Sema tena nakataa, nakataa. Sema tena nakataa, nakataa. Sema tena nakataa, nakataa. Nimechoka hii habari ya uropokaji. Nimechoka hii habari ya mawazo mabaya. Nimechoka hii habari ya kuhangaika. Nimechoka habari ya manunguniko. Sema toka haraka. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema Roho Mtakatifu karibu ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Wakati mwingine watu wasipojazwa Roho Mtakatifu wanakuwa wasumbufu sana. Wanakuwa yaani kila kitu anakuwa hawezi. Kwa sababu hajajaza nini? Hajajaza nini? Na kufundisha hapa, alafu baadaye nitamuingiza ndani yako. Lakini kama una kiu, kama una kiu hata ingia. Bwana Yesu sana. Yaani lazima ukubali ndani ya moyo wako. Ukubali nini?
Ndani ya moyo wangu.
Ndani ya nini?
Moyo wangu.
Nitamwambia Roho Mtakatifu ingia kwa huyu anakuhitaji. Ana nini? Ana nini? Utasikia msukumo wa kuomba. Utasikia msukumo wa kusoma neno la Mungu. Utasikia msukumo wa kushuhudia. Utasikia msukumo wa kuongea yaliyo mazuri kwenye maisha yako. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hutahangaika sana na watu. Hutahangaika sana na nini? Maana Roho Mtakatifu atakupa hekima ya kukabiliana na watu na kuepukana na watu, ili usijikwaze, usijikwao kwa usijigonge kwao na wenyewe wasijigonge kwako. Roho Mtakatifu atakupa nini? Atakupa nini?
Hekima.
Atakupa hekima. Nataka kuambia kwamba wakati mwingine bila kuwa na Roho Mtakatifu utakuwa na kazo, hata mtu anakukwaza hata umjui. Ufanye nini? Lakini umekwazika. Sasa unaonekana kama leo kwenye nature una shida. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwenye hisi tumeanza ugomvi. Tumeanza nini? Naomba niwekea mkono, naomba niwekea mkono, naomba niwekea mkono wako, umewekea nini? Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu anakuambia nyamaza tu, si unashuka tu pale, vumilia tu.
Bwana Yesu sana. Mwisho unatoka kwenye haisi pale watu wanasema nani sijui hata watu wanaishi naye kwenye jamii. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Watu wanafanya nini? Watu wanaweza kufanya nini? Lakini kumbe umeokoka kabisa na una mpango wa kwenda.
Mbinguni.
Hebu sema Bwana Yesu, ninatangaza kuanzia leo ninakataa roho ya aina yote ya ubaya kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu.
Bwana Yesu, ninakataa ya ubaya kwenye moyo wangu, Kwenye moyo wangu.
Maana umesema kimjaacho mtu ndicho ambacho kinamtoka, ndicho ambacho kinamtoka.
Maana umesema
Sema kama matakataka yamejaa kwenye moyo wangu, sema nayakataa, sema nayakataa, sema Roho Mtakatifu furika ndani yangu, furika ndani yangu. Watoto nisikilizeni mimi, furika ndani yangu. Sema tena, furika ndani yangu. Sema nakataa kutembea hali ya ukame. Shida ya kutokuwa na Roho Mtakatifu, unakuwa mkavu kama kuni, kama nini? Kama nini? Unaweza kuwa naomba unashangaa tu. Unafanya nini? Unafanya nini? Mpaka mtu wakati mwingine anaanza kuzuka pale unasema napiga, nafanya nini? Kumbe ana wasiwasi anafikiri labda unataka kumloga. Kumbe huna hata uchawi huna. Ila tu ni mkavu kama nini? Lakini utamwacha mwenzako ameenda analia. Unafanya nini? Hebu sema leo Roho Mtakatifu. Sema tena Roho Mtakatifu karibu ndani yangu.
Roho Mtakatifu karibu ndani yangu.
Roho Mtakatifu akiwa ndani yako huwezi kuwa na kiburi cha ajabu ajabu. Cha nini?
Cha ajabu ajabu.
Cha nini?
Cha ajabu ajabu.
Huwezi kuwa na malalamiko, huwezi kuwa na nini? Huwezi kuwa na nini?
Malalamiko.
Wewe una kila siku unakuwa na malalamiko. Unakuwa nini?
Malalamiko.
Unakuwa na nini?
Malalamiko.
Na wakati mwingine ukitafuta kwamba leo nimlalamikie nani unakosa. Unafanya nini? Ukikosa unaanza hata kulalamikia mbwa wa jirani. Unafanya nini? Unaweza kufanya nini? Yaani na nyumba yako hata ina geti kabisa, mbwa yule wa jirani hawezi kuingia kwako. Lakini ukitoka tu pale geti unakutana naye. Lakini sasa umekosa kitu cha kulalamikia. Unafanyaje sasa? Unatembea pale, jamani ya mambo jamani, yanakuja kuja tu ovyo ovyo. Sijui na nini. Ndio unapumulia pale. Unafanya nini? Unafanya nini? Lakini neno la Mungu linatufundisha. Linafanya nini? Linafanya nini? Linatufundisha kwamba tujae. Hebu sema tena nijae. Hebu sema tena tujae Roho Mtakatifu.
Tujae
Sema tena tujae Roho Mtakatifu.
Tujae Roho Mtakatifu.
Na nataka nikwambie kwamba Biblia imetueleza kitu kimoja kwamba dhambi zote unaweza kusamehewa, lakini iko dhambi moja ambayo huwezi kusamehewa. Na dhambi hiyo ambayo huwezi kusamehewa ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Huwezi kusamehewa. Kumkufuru nini? Kwa hiyo wakati mwingine hii kupinga pinga watu wa Mungu, achana na hiyo habari. Kujadili jadili huko. Hujafanya nini? Unasema hiyo atakuwa ni shetani, atakuwa ni shetani. Mnajiingiza kumkufuru Roho Mtakatifu. Awe ni shetani asiwe ni shetani, wewe kaa kwenye mlaba wako.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Wewe hujawekwa hapa duniani kuwa jaji. Hujawekwa kwa nini? Hujawekwa kwa nini? Achana na watumishi wa Mungu, shika mlaba wa kwako. Usije ukajiletea madhara baadaye hapo. Ukajiletea nini?
Madhara baadaye.
Maana anasema dhambi zote unafanya nini?
Nasamehewa.
Utasamehewa. Lakini asema ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Hatutafanya nini? Hatutafanya nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kumbe Roho Mtakatifu ni special kwenye maisha yako. Kwa hiyo mtu anaweza akamtukana Mungu, akamtukana Yesu, akafanya nini? Akamsamehe, akasema ni mpumbavu huyu, ajui analolifanya. Lakini Roho Mtakatifu unajiingiza kwenye nini? Unajiingiza kwenye laana au kwenye kitanzi ambacho kitagharimu maisha yako. Bwana Yesu msaada. Ndio maana Yesu anawaambia kwamba kaeni hapa mpaka mmepokea nini? Mpaka mmepokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa msingi sana kwa mtu aliyeokoka. Ni wa msingi sana kwa mtu aliyobatizwa. Aliyofanya nini? Hao waliobatizwa hapa nataka tuwaingizie Roho Mtakatifu. Tuwaingizie nini? Walikuwa hawezi kuhubiri, wakaanza kuhubiri. Walikuwa hawezi kushuhudia, wakaanza kushuhudia. Walikuwa waoga, ile hofu inaondoka maana Roho Mtakatifu ameingia pale, ameingia pale. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Roho Mtakatifu akiingia kwenye maisha ya mtu, ukaanza kuona mtu anabadilika, ujue pana Roho Mtakatifu pale. Yule Roho Mtakatifu ndo anafanya nini? Mabadiliko. Yule Roho Mtakatifu ndo anafanya ile kazi kule ndani. Unajua nataka nikwambie kwamba mpaka akili ya mtu ikubali iseme kwamba nakwenda hivi, usifikiri jambo rahisi.
Kabisa.
Bwana Yesu msaada. Mtu anaweza akakusikiliza hapa lakini kumbe anakwenda njia kwake kabisa. Anakwenda nini?
Lakini Roho Mtakatifu akiingia ndani yake, nataka nikwambie kwamba tunasikilizana, tunaongea lugha moja ya kimbinguni. Hebu mpigie Mungu wako makofi, sema tunaongea lugha moja kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunakwenda mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema namkaribisha Roho Mtakatifu aingie kwenye maisha yangu. Sema Roho Mtakatifu karibu ndani yangu kwa jina la Yesu. Sema kama nilikuhuzunisha naomba unisamehe, karibu ndani yangu. Bwana Yesu sana. Biblia inakwambia usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Usimhuzunishe nini? Usimhuzunishe nini? Tamani Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Nadhani kwamba utakuwa na ujasiri wa ajabu. Utakuwa na nini? Utakuwa na furaha ya ajabu. Utakuwa na furaha nini? Ambayo wengine hawana. Wengine hawafanya nini? Lakini kwa sababu gani unakuwa na hiyo furaha? Kwa sababu Roho Mtakatifu amejaa ndani yako. Hebu sema amejaa, amejaa, amejaa. Sema tena amejaa, amejaa, amejaa. Hebu sema tena amejaa, amejaa. Sema Roho Mtakatifu akijaa ndani ya mtu, hata kuzeeka mtu azeeki mapema. Mwambie unataka usizeeke mapema, mtamani Roho Mtakatifu aendelee kujaa siku zote kwenye maisha yako. Utawatajia watu miaka yako, lakini wataogopa. Watafanya nini? Watashangaa kwamba mbona na miaka haiendani na umri. Lakini kwa sababu alikuwa amejaa nini? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu sana. Wakati mwingine lipepo, kwa sababu lipepo limekaa kule linaanza kuipindisha pindisha sura, akanulia linaanza kushona ngozi yako, linashona nini? Inakujikunja kunja tu pasipokuwa na maana yote. Pasipokuwa na nini? Pasipokuwa na nini? Unashangaa hata mifupa mpaka inatoka nje. Mpaka inafanya nini? Sema Bwana Yesu, kuanzia leo ninatangaza roho ya aina yote iliyokaa ndani yangu iliyo kinyume na Mungu wa mbinguni, na ikataa itoke, na ikataa itoke, na ikataa itoke. Viasili asili vya uchawi kwenye moyo wangu na vikataa, na vikataa, na vikataa. Sema na vikataa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu akawa na asili ya nini? Hivi uchawi chao. Huna Mungu, huna nini? Lakini ukitamka jambo linatokea. Unafanya nini? Alafu ukitamka sio mazuri, mabaya. Nini? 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 Yanafanya nini? Ina maana kuna chembe chembe fulani, kuna nini? Sema naikataa hiyo roho. Sema iniachie haraka. Sema tena iniachie haraka. Sema nakataa hiyo roho kwa damu ya Yesu. Sema namkaribisha Roho Mtakatifu ndani yangu. Sema namkaribisha, namkaribisha. Sema Roho Mtakatifu njoo kwa jina la Yesu Kristo. Sema onekana, tenda kitu kwenye maisha yangu. Mpigie Mungu wako makofi. Sema Roho Mtakatifu leo anafurika ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Hebu fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na mstari wa 8. Na wakati huo wakati unaendelea kusoma hapo, weka attention kitabu cha Warumi ile sura ya 8 na ule mstari wa 26 na wa 27. Soma mstari mmoja wa 8.
Lakini mtapokea nguvu
Asema lakini mtapokea nguvu,
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
lakini akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi
nanyi mtakuwa mashahidi
wangu katika Yerusalemu
wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
na Samaria na hata nje ya nchi. Anasema mtakapopokea zile nguvu za Roho Mtakatifu. Mtakapopokea nini? Tayari mtu anakuwa na nguvu kwa sababu amepokea nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Alafu akishapokea nguvu za Roho Mtakatifu, yule mtu anakuwa shahidi. Hebu sema tena shahidi. Hebu sema tena shahidi. Watu wote waliopokea hili jambo zuri wamekuwa mashahidi wangu. Ndio maana wanaingia kule kwenye mtandao kule, wanasema mataifa aina mbalimbali wanasema kule, kwa sababu wamekuwa nini? Mashahidi. Kwa hiyo na sisi tukishampokea yule Roho Mtakatifu, yule Roho Mungu akishaingia ndani yake, tutakuwa mashahidi. Akasema Yerusalemu. Na maana Yerusalemu ni hapo ulipo hapa. Hebu sema Yerusalemu. Unaposema kwa kuchoka choka nini? Hebu sema Yerusalemu. Hebu sema tena, mimi nitakuwa shahidi hapa Yerusalemu na kwenye eneo la kazi Samaria, huko ndio eneo la kazi yako kule, na sehemu nyingine nyingine huko kule upale kule ndio tunaziita sema, tunaita nini? Tunaita nini? Kule Kabwana kule sijui nani kule Bunda kule, na ndio tunaita nini? Lakini Yerusalemu ni pale mahali ambapo tunakuwa shahidi. Tunakuwa nini? Hebu sema tena shahidi. Unaelewa maana ya shahidi?
Watu wamepoteza, hawajui maana ushahidi. Ndio maana wakati mwingine mtu anaweza tu akachukua mtaani, twende nani tolee ushahidi kwamba mimi sijaiba. Hiyo sio sawa, sio nini?
Sio sawa.
Kwa shahidi, yani wewe unajua lile jambo vizuri, unalijua nini?
Ile jambo vizuri.
Unalijua nini?
Ile jambo
Ndio unaenda kutoa nini? Ndio maana nataka nikwambie kwamba Mungu ili akuweke wewe kuwa mtumishi wako nini? Lazima akutengeneze, lazima afanye nini? Lazima afanye nini? Yaani unaona mimi hapa nakuhubiria, yaani Mungu amenitengeneza, alafu ameniamini kwamba nitamwakilisha vizuri. Nitamwakilisha nini? Nitamwakilisha nini? Nitamwakilisha nini? Nataka nikwambie kwamba na wewe leo unatamka ukaaminike kwa na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Ishara za Mungu zikaanze kutembea na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Huyu Roho Mtakatifu akifurika ndani yako, nataka nikwambie kitakachotokea leo, utakuwa shahidi mzuri. Hebu sema tena, shahidi mzuri.
Shahidi mzuri.
Hatutaanza kuhimizana hapa kuhubiri injili kufanya nini, utasikia kujisukuma. Utasikia kufanya nini?
Jisukuma.
Ukikaa pale nyumbani utasikia kushuhudia watu wawili watatu. Sio mnanitaka kwamba Roho Mtakatifu wakati mwingine unaweza ukamfukuza kwa kukaa muda mrefu sana kwenye makatuni. Utamfukuza hata Roho Mtakatifu. Utamfukuza nini? Utamfukuza nini?
Roho Mtakatifu.
Unakuta mtu hana hela, nani ana madeni kibao, alafu unaangalia katuni. Unaangalia nini? Roho Mtakatifu anaweza akakuruhusu huo upuzi, akakuruhusu nini? Atakwambia nenda kufanya kazi, nenda kufanya na atakupa ufahamu, atakupa nini? Atakupa nini? Atakupa ufahamu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apesa. Hebu sema Bwana Yesu, kuanzia leo. Kuanzia leo nitakuwa shahidi wako. Nitakuwa shahidi wako hapa Yerusalemu, hapa Yerusalemu, hapa Yerusalemu, hapa Yerusalemu na Samaria na mipaka ya nchi nyingine, nitakuwa shahidi. Bwana Yesu sana. Unajua hakuna kitu kibaya, hakuna kitu nini? Kibaya sana. Hebu sema tena kibaya sana. Mnakaa wote nyumba moja. Mnakaa wote nini? Nini? Nyumba moja. Mnakula chakula nini? Kimoja. Haya, sahani mnatumia pamoja. Alafu mtu yuko pale pale, anatoka pale anaenda kwenda kumsema mwenzake. Ni mbaya sana. Ni mbaya? Ni mbaya? Ni mbaya? Ni mbaya sana. Lakini wakati mwingine wewe usimhukumu. Kuna roho ya shetani ndani yake. Kuna roho ya nini? Kuna roho ya nini? Hebu sema leo naikemea toka. Sema tena toka. Tuko wote hapa pa nini? Kanisani. Unatoka hapo unaenda kwenda kusoma kwanza kumsema kule mwenzako vibaya. Ndani yako hamna roho ya Mungu. Ndio maana akasema kaeni kwanza hapa, mpokee nguvu. Mkipokea nini? Wakishapokea nguvu pale wakawe shahidi mwaminifu kwa Yesu. Lakini wako pale pale, walikakaa pale wakati wenzako wanapokea nguvu wenyewe wakategetegea. Walipozipokea zile nguvu zikaondoka, wakatoka pale wakaanza kumsimanga Yesu na kumsema vibaya. Sasa ndivyo ilivyo. Sio wote wale waliojazwa wote waliingia kwenye utendaji. Kuna wengine walianza kuangalia katuni, Roho Mtakatifu akaondoka. Alipoondoka akaingia roho ya shetani. Alipoingia roho ya shetani wakaanza kupingana na wakina Petro. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo nataka nikwambie na wewe hapa Roho Mtakatifu ataingia. Kwa hiyo lakini jukumu la kumtunza ni wewe. Hebu sema tena kumtunza, sema ni mimi.
Kumtunza ni mimi.
Rudia tena.
Kumtunza ni mimi.
Yaani Roho Mtakatifu akaa ndani yako ajisikie kusmile, ajisikie kuwa happy. Maana amekaa mahali salama.
Sahihi.
Alafu atasema na wewe.
Na mimi.
Atasema nini?
Na mimi.
Ukisikia amekwambia nenda kuomba, usianze kubishana bishana. Unaweza kufanya nini? Ingia kwenye nini?
Maombi.
Kwenye maombi. Bwana Yesu sana. Twende tuangalie faida nyingine. Soma hiyo 26.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
Anasema kadhalika naye Roho tusaidia udhaifu wetu,
kwa maana hatujui kuomba
kwa maana hatujui kuomba jinsi tupatavyo.
jinsi itupasavyo.
Hebu tulia hapo. Anasema kadhalika Roho naye utusaidie. Hebu sema tena utusaidie.
Utusaidia.
Alafu anatuchukulia udhaifu. Hebu sema tena udhaifu.
Udhaifu.
Udhaifu ni ule wakati unasikia omba, mwili unakwambia umechoka, Roho Mtakatifu anaingilia kati. Udhaifu ni ile unasikia kwamba nenda kanisani, unasikia unasema utaenda baadaye, Roho Mtakatifu anaingilia kati. Udhaifu ni ile watu wamekusema maneno mabaya, unasema ngoja ni nani, ngoja niiname kidogo, Roho Mtakatifu anakuambia usiname, ingia kwenye nani. Ndio anakuchukulia udhaifu, anakuchukulia nini?
Udhaifu.
Anakuchukulia nini?
Udhaifu.
Anaingia kutuombea, anasema anaombea kwa kuugua. Hebu sema tena kwa kuugua.
Anaomba kwa
Si kama tupendavyo sisi. Kwa hiyo ukimkuta mtu anasema amechoka kwenye maombi, hana Roho Mtakatifu. Hana nini? Mwambie unachoka, unachoka. Ukiona unachoka ujue huna nini? Roho Mtakatifu. Ukiwa una Roho Mtakatifu, nataka nikwambie hata ukaa kwenye ibada hivi wakati mwingine tunakuwa kama vile tunakukera. Tunafanya nini? Tunafanya nini? Lakini mtu mwenye Roho Mtakatifu Anachukua ya material anamlisha yule Mtakatifu, alafu baadaye wanaingia kwenye utendaji. Wanaingia kwenye nini? Wanaingia kwenye nini? Lakini mwingine utakuwa na haraka zako tu hapa kwenda sijui kusema nataka nikaangalie mpira, sijui kafanya nani, kafanya nani, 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 kafanya nini, kafanya nini? Unakuwa na haraka haraka yako tu nini?
Unakuwa na baraka haraka.
Unakuwa na nini? Unakuwa na nini? Hata tukikuuliza unawahi kufanya nini? Kuna hata unachoenda kufanya nini? Kuna unachoenda kufanya nini? Kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema tena, Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu,
Nipe ibada. Nipe moyo wa ibada.
Nipe moyo wa ibada.
Maana imeandikwa, waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Maana imeandikwa, waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Huwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli kama huna Roho Mtakatifu. Kabisa. Huwezi kumwabudu Mungu katika roho kama hauna Roho Mtakatifu.
Na kweli Mtakatifu.
Utajuaje kama hapa ndo nimefika mahali yake Mungu anapenda? Muulize utajuaje? Lakini Roho Mtakatifu ndo atakwambia hapo hapo usibandue mguu. Ndio na atakwambia, yani anakwambia kanyaga mafuta, kanyaga, unaendelea tu kanyaga, unaendelea, unaendelea. Ndio maana unaweza ukaanza kujihisi kwamba uko mbinguni wakati bado uko hapa duniani. Ukimaliza unasema hivi kwamba bado niko hapa, kumbe niko hapa. Lakini alikuhamisha Roho Mtakatifu, alikupeleka dunia nyingine. Mpigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ukiona unaenda kwenye kuomba hivi unasikia kununa nuna hivi, kuna roho ya shetani hapo, mkemee kwanza. Ukishamkemea utaanza kuiona furaha ya Roho Mtakatifu. Hebu mpigie Mungu wako makofi, sema nitaanza kumuona Roho, nitaanza kuiona furaha ya Roho Mtakatifu. Pigie tena Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua mpya kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunakuendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema Roho Mtakatifu karibu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Hatua kwa jina la Yesu. Naendelea mbele kwa jina la Yesu.
Sema tunakataa roho ya mahangaiko kwa jina la Yesu Kristo.
Kataa roho ya mahangaiko kwa jina la Yesu.
Maana Roho Mtakatifu sema utusaidia, utuchukulia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba ipasavyo, lakini yeye hutuombea kwa kuugua. Hebu sema tena, kwa kuugua kusikoweza kuelezeka. Bwana Yesu sana. Sasa kama huwezi una Roho Mtakatifu inakuwaje? Mwambie mwenzako inakuwaje? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Una roho nini? Una nini? Una Roho Mtakatifu. Hebu sema tena Roho Mtakatifu. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Lakini bila kuwa na Roho Mtakatifu sema hatuwezi kufanikiwa. Hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kufanya nini? Maana utaenda tu kama mtu amekatwa kichwa. Amekatwa nini? Amekatwa nini? Amekatwa kichwa. Hujui kinachoendelea, hujui nani wewe, maisha yako yanakuwa shida. Yanakuwa nini? Hebu sema tena Roho Mtakatifu. Rudia tena, hebu sema tena Roho Mtakatifu. Sema karibu ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema karibu ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa maisha ya shida. Sema nakataa kutembea bila kuwa na mwelekeo. Sema nakataa kutembea gizani kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa una Roho Mtakatifu ni sawa na gari inatembea lakini haina taa, haina nini? Haina nini? Wakati watu unaweza ukapamia mtu au ukasababisha ajali kwa sababu hauna nini? Hauna taa. Nataka nikwambie kwamba hata unapoongea mahali popote ukiwa na Roho Mtakatifu, nataka nikwambie kwamba Roho Mtakatifu anasaidia kuongea. Yeye mwenyewe anafanya anaongea, na akiongea yeye, nataka nikwambie kwamba kila mtu anakuelewa. Sema kila mtu anakuelewa. Sema tena kila mtu anakuelewa. Mpigie Mungu wako makofi. Mpigie tena Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema maisha yetu yanaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema Roho Mtakatifu atatenda kazi kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tutafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, kuanzia leo ninakataa kutembea gizani, kutembea gizani, kutembea katika hali ya ukame. Tunakataa roho ya mahangaiko. Sema nayakataa kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu makofi. Pigie tena Mungu makofi. Ngoja tufungulie kitabu cha nani, Marko hapa.
Kitabu cha Marko. Shika maiki yetu vipi? Kisha nini? Kitabu cha Marko ile sura ya 13 na Marko ile sura ya 13 na mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inajaribu kutueleza watakapowachukia, watakapofanya nini? Watakapofanya nini? Na kuwasema sema vibaya na kuwaletea mazingira ya kuwakatisha tamaa. Akasema msiogope wala msijiulize mtasema nini. Mtafanya nini? Mtafanya nini? Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu pale utakapokutana na mazingira magumu, hebu sema tena mazingira magumu. Hebu sema tena mazingira magumu. Nataka nikwambie kwamba saa ile ile yeye ataachilia neema. Hebu sema tena ataachilia neema. Hebu sema tena ataachilia neema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kuna faida kubwa sana. Wakati mwingine unaweza ukawa unawaza kujitetea kwa akili zako, unaweza ukawaza kusema kwamba hapa sitatoboa, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, hebu sema tena Roho Mtakatifu. Wote tumepata eh? Kitabu cha Marko ile sura ya 13 na mstari wa ngapi? Wa 11, twende.
Na watakapowachukia ninyi na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayoyasema, lakini lolote mtakaopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema watakapowachukia, watakapofanya nini? Watakapofanya nini? Watakapowachukia. Kwa hiyo kuna wakati wa kuchukiwa. Alafu watu wakikuchukia wanakuweka barazani. Wanakuweka nini? Wanakuweka barazani. Watakapokuweka pale barazani, watajaribu kukupambana na maneno aina mbalimbali. Na maneno nini? Ya aina mbalimbali. Lakini nasema kwamba usijiulize kwa sababu na Roho Mtakatifu. Saa ile ile Roho Mtakatifu anakupa kitu cha kufanya nini? Cha kusema. Lakini kama una Roho Mtakatifu, nataka nikwambie kwamba ndio ile unaanza kujisikia tumbo limeleta shida, unaenda kwenda kujisaidia, unaanza kuona na watu wamekutaji pale wanakuambia utoke hapo, ufanye nini? Ufanye nini? Hebu sema kuwa na Roho Mtakatifu kuna faida yake. Rudia tena, sema kuwa na Roho Mtakatifu kuna faida yake. Sema leo nampokea Roho Mtakatifu. Sitatembea gizani. Sema tena sitatembea gizani. Kwa ukiwa na Roho Mtakatifu, ishara, hebu sema tena ishara na maajabu zitaambatana pamoja na wewe. Kwa hiyo kuna faida kubwa tena kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ishara za Mungu sema zitaambatana pamoja na mimi. Hebu sema tena na mimi. Hebu rudia tena, sema tena na mimi. Twende kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka ile sura ya 11 na mstari wa 13. Ile Luka 11 na mstari wa 13. Soma.
Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inajaribu kutueleza kama sisi wanadamu tulio waovu tunaweza tukawapa watoto wetu vipawa vilivyo vyema.
Vyema.
Hebu sema tena vipawa.
Vipawa.
Hebu sema tena vipawa.
Vipawa.
Sema tena vipawa.
Vipawa.
Vipawa tukienda kwa lugha nyepesi, kwa lugha nini?
Nyepesi.
Kwa lugha nini?
Nyepesi.
Ni kumtakia mtoto wako mazuri. Kumtakia mtoto wako nini? Mazuri. Sasa kama sisi tunawatakia watoto wetu mazuri, unataka kuona mtoto wako amefikia ngazi fulani, amefikia hatua fulani, amefikia hizo hatua. Sasa anasema je, sio Yesu naye atawapa watoto wake, yani atupa sisi Roho Mtakatifu wale tunayemuomba? Kwa nini atupe Roho Mtakatifu? Ukimpata Roho Mtakatifu umepata kila kitu. Umepata nini? Umepata nini? Maana utakuwa na ufahamu wa kimungu, utakuwa na maarifa ya kimungu, utakuwa ni mshindi, utakuwa na akili ambayo watu wengine hawana, kwa sababu una Roho Mtakatifu. Ndio maana akasema atatufunulia mambo ya sasa, hata mambo yanayofanya nini, yanayokuja. Kwa hiyo unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu, unahitaji kuwa na nini?
Hii yani shauku yako mwambie Mungu na mbinguni na mimi nisaidie nijae Roho Mtakatifu. Nijae nini? Nijae nini? Ukijaa Roho Mtakatifu utamwona mchawi waziwazi, hawezi kukuloga, hawezi kufanya nini? Mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu alogeki, afanya nini? Mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu chuma ulete haifanyagi roho ya chuma ulete haifanyagi kazi. Haifanyagi nini? Haifanyagi nini? Wewe hata mtu hawezi akakuibia hela. Akukuibia nini? Maana una Roho Mtakatifu. Akijaribu kuchukua hivi anakutana na Roho Mtakatifu. Akijaribu kuchukua hivi hauchukuliki. Bwana Yesu sana. Unalala usiku na mtu amekuibia, amekunyang'anya nani? Amenyoa kope zote. Bwana Yesu sana. Mwingine amelala usiku eti amekatwa kucha zote. Amekatwa nini? Amekatwa nini? Mpaka leo akagi na kucha kwenye mkono. Anasema tuone watakata nini? Angalia. Watakuja kukata kidole. Lakini hapo solution ni kumkaribisha Roho Mtakatifu akae ndani yako. Tuone kama watakata. Wakitaka kukata kwanza kumkata kwanza Roho Mtakatifu ndio yeye kufanya nini? Na Biblia inatuambia sisi, mimi na wewe hapa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni hekalu la nini? Ni hekalu la nini? Yaani hebu sema mimi hapa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Rudia tena. Rudia tena. Sasa Mungu Yesu mwenyewe anatuambia kabisa kwamba wazi, anasema hivi kwamba mimi nitawapa Roho Mtakatifu kwa wale wanaoniombea. Kama wazazi mnatoa vyema. Kumbe na Yesu naye anatoa vitu vizuri. Hebu sema na Yesu anatoa vitu vizuri. Kwa hiyo wewe ukijaa Roho Mtakatifu, sema mimi nikijaa Roho Mtakatifu, sema niko salama. Na nataka nikwambie kwamba Roho Mtakatifu anapawa, anaua, anafanya nini? Kuna watu walimkufuru, kuna watu walifanya nini? Walimkufuru. Walikufa pale pale. Walikufa nini? Walikufa nini? Walikufa nini? Walimdanganya Roho Mtakatifu, walimdanganya Roho Mtakatifu. Walipomdanganya Roho Mtakatifu kilichotokea ni kufa na watu hawakupeleka hata msiba nyumbani. Wakaenda pale pale, wakaondokea pale pale kanisani wakaenda kuzika. Wakaenda kufanya nini? Utasoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5. Sura ya ngapi? Soma mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Soma utakutana na hiyo habari. Utakutana na habari Anania na Safira. Walisema kwamba hii pesa itakuwa ni ya Mungu. Itakuwa na nini? Tukiuza wasema Mungu kitubariki tukauza kile kiwanja, ile pesa yote ni ya Mungu. Pesa yote ni ya nini? Sasa leo mara ngapi wamesema hivi alafu ulipoipata pale ukapata shida? Bwana Yesu sana. Alafu hilo ni agano jipya, ni agano nini? Ni agano nini? Walivyoipata ile pesa wakasema, mke wangu haiwezekani, tupeleke yote. Yote kabisa. Ngoja tupeleke nusu. Tupeleke nini? Akasema hivi tukienda wote kwa nani watatushtukia? Aende mmoja mmoja, aende nini? Akaanza baba akapeleka. Alipopeleka tu bwana akaambiwa nani wamekudanganya. Akamwita bwana njoo. Hii pesa ulioleta ndio kweli umeuza hivyo? Akasema ndio. Akasema ndio. Hata ukiulizwa unatoa sehemu ya 10 utasema ndio. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Utasema ndio. Na mwenzako alisema nini? Ndio. Kilichotokea wewe unaweza ukafa kweli au ukafa uchumi wako. Ukafa nini? Yeye akafa pale pale, akafa nini? Na alipokufa wale watu dhani walikuwa nani? Hawajamtaarifu hata familia, hata mke wake hawajamtaarifu. Wakambeba pale pale wakampeleka makaburini. Wakampeleka nini? Wakampeleka ndio pale ndugu zetu wamechukulia pale pale kwamba wacheleweshe, wamechukulia pale, wamechukulia wapi? Ndio maana walazaki ndio waliofanya nini? Walichukulia pale, beba wakaenda. Sasa yule nani? Na yule mama anasema nimemwona Bwana Mungu ametusaidia. Ile pesa nyingine nitachonga kabati, nitachonga nini? Atachonga nini? Atachonga kabati. Atachonga kabati. Amepiga akafika pale na ameweka kwenye pochi, ameweka kwenye nini? Ameweka kwenye pochi. Anataka kutoa, akamuuliza, sema. Hiyo nani pesa ulioleta ni sawa? Akasema ni sawa. Akasema angalia mwenzako ameshakufa, ameshafanya nini? Hata waliokuja hapa hata bado hawajanawa hata miguu. Hawajanawa nini? Wale jamaa walikuwa fast, yani yule mama yani anakuja, alafu ndo naona jamaa anatoka kumzika, yani wanaingia wote nini? Wana mabelishi pale, wana nani, wana masururu. Wana masururu. Lakini walimzika haraka haraka. Wale wenzetu kule wale makaburi yanakuwepo mapema, wanayachonga, wanakuwa ameyachonga ile ngazi ngazi.
Walipeleka tu haraka haraka hifadhi kule. Wamerudi. Yule mama anasema ni kweli kabisa, hiki kilicholeta ndio sahihi. Akasema haya, nawe utakufa. Naye akaanguka pale pale chini ti. Alipoanguka pale, wale jamaa chap chap naye wakafanya nini? Wakambeba, wakaondoka naye, wakaenda wakamhifadhi kule. Biblia inatuambia kwamba watu wote wakajawa hofu, uongo ukaisha. Uongo ukafanya nini? Mwambie za kuacha uongo, uongo huo. Acha nini? Yaani huwezi kuongea kitu lazima uchomekee uongo. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuwa unamdanganya mtu, wakati mwingine unakuwa unamdanganya Roho Mtakatifu. Ukimdanganya Roho Mtakatifu, mwambie madhara yake ni makubwa. Madhara yake ni nini? Madhara yake ni nini? Madhara yake ni makubwa. Nataka nikwambie kwamba Petro alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Alipomwangalia yule Anania yule mchawi akamkazia macho, akamkazia nini? Alipomkazia macho akatambua kuna uchawi ndani yake. Unaona nini? Kwa hiyo tunaona faida ya kuwa na Roho Mtakatifu. Paulo anakuja kujua kwamba yule Anania anapambana na yule Lilawi pale ili aiache ile imani, kwa sababu alikuwa amejaa nini? Na Roho Mtakatifu. Tunaambiwa tena Petro alipokuwa amejaa Roho Mtakatifu akamkazia yule kiwete macho, akamkazia yule akapona. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu nataka kwamba kuna macho haya kwako alafu kuna macho ya Roho Mtakatifu. Hebu sema tena, kuna macho ya kwangu alafu kuna macho ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akifanya kazi ndani yako, nataka nikwambie kwamba utamkazia mchawi macho na ataanguka mwenyewe tili chini. Kwa sababu mkazia nini? Unajua kama kupigwa zongo, kupigwa nini? Mtu wakati anampiga mtu zongo, huwa anamkazia macho. Unafanya nini? Yaani anakuangalia ageuki, lile jicho lina nini? Ni mishale ile. Ni nini? Ni nini? Unapigwa hiyo mishale, mguu unaanza kukonda wenyewe. Unaanza kufanya nini? Au unaweza kushangaa mtu anaanza kukonda sikio moja, lakini vitu vingine vyote viko safi. Anapigwa nini? Sema natamka kuanzia sasa. Sema ninayo mamlaka duniani na mbinguni. Sema na wakazia macho wachawi wote. Sema wana paralyze kwa jina la Yesu. Sema wana paralyze kwa jina la Yesu Kristo. Mtu anakukazia macho mpaka tumbo linaona aibu kushika mimba. Mtu amekukazia nini? Watu wangapi hawapati mimba? Kwani ukauliza nafikiri hawaoni nani mwezi kwamba umekolea? Wanaona. Lakini amejitokeza tu mtaalamu mmoja amekaza macho, amekaza nini? Mpaka tumbo linaona aibu. Hebu sema tumbo langu usione aibu kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Rudia tena. Sema yako ina wasiwasi. Hebu ambaye hawana wasiwasi sema nakataa hiyo aibu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa hiyo aibu kwa jina la Yesu Kristo. Mtu anakukazia macho na kiloo lile na lile lilo la kipepo, anakukazia macho, anakuangalia uso hivi, anakuangalia nini? Mpaka uso wako nadhani kwamba mpaka sasa ukiona hela uso wako unaona aibu. Unaona nini? Ili uwe mjanja mjanja ni shilingi 200 200, 500 500, 1000 10,000, mwisho hapo. Mwisho? Mwisho hapo. Ukipata 100,000 ukipata nini? Ukipata nini? Hapo hapo unaweza ukaanza safari kwanza useme uende Dar es Salaam, uende Musoma, yani hata hujui unaenda kufanya nini. Yaani umechanganyikiwa. Umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Unapata kiwewe. Na dalili ya kwamba mtu anapata kiwewe, pakiwa na hela ndani una utulivu. Ni dalili bado una matatizo ya kiwango cha kumiliki cha hela. Umeweka tu 100,000 bali umeenda umefunua umeiangalia. Umekaa kata kidogo umeenda umefunua umeenda kufanya nini? Umeiangalia. Ukumbuki kitu kingine. Lakini watu wenye pesa akaambia hata tunasahau. Tunafanya nini? Tunashangaa umekuta hela bado sasa. Hivi kumbe nani sasa ataweka? Ni mimi mwenyewe nimeweka. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Unaweza kusema ni mimi nifanye nini? Mimi sasa mimi nazikutaka sana. Unaweza nazikutaka sana. Nafanya nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Umeweka 10,000 mahali huwezi hata kusahau. Wengine wanasahau mpaka hata 500,000 wanasahau. Hata wakumbuki hata kufanya nini? Lakini shida uso wako umekaziwa. Umekaziwa? Umekaziwa? Sema Bwana Yesu, na mimi nafurika nguvu za Roho Mtakatifu. Sema nitamkazia macho shetani, nitamkazia macho mizimu ya kwetu. Sema ipende isipende, sema itaona aibu. Sema itaona aibu.
Itaona aibu.
Sema huyo jini baba ataona aibu. Sema huyo jini wa magonjwa, sema ataona aibu. Sema ataona aibu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Siku umetembea tu mjini huko, labda ukasikia njaa mahali umekula 5,000, unajuta wiki nzima. Unajuta? Unajuta nini? Wewe unaona ni sawa? Bwana Yesu sana. Wasema sasa, ai ningekula pale dagaa pale. Yaani mnatembea unalalamika. Unafanya nini? Sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Unalipiga tumbo na kitu kizito mpaka hata ukitembea namna hiyo unasikia maombi yanaanza kuja yenyewe tu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Pigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema Roho Mtakatifu ingia ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Unakula chakula kizuri wiki nzima unasikia furaha. Unasikia nini? Unasikia nini? Unasikia nini? Unasikia furaha. Bwana Yesu sana. Alafu na Roho Mtakatifu yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Sema nakataa maisha ya shida shida kwa jina la Yesu Kristo. Kama Yesu ametuahidi huyu Roho Mtakatifu ataingia ndani yetu, kwa nini tuishi maisha ya shida? Nataka nikwambia kwamba wakati mwingine kutokuwa na Roho Mtakatifu ndio maana tutakuwa na tamaa tamaa, ndio wale jamaa wakaingia tamaa mpaka wakafanya nini wakafa. Lakini nataka nikwambia kwamba tukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakusukuma kumtolea Mungu. Roho Mtakatifu atakusukuma kufunga, atakusukuma kuliabudu, nani kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hebu sema leo nampokea Roho Mtakatifu, namtaka na mimi aje kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mfanyabiashara atakuletea wateja. Wewe unayefanya kazi atashawishi kule mshahara wako uongezeke. Ufanye nini? Wewe unayelima atakueleza kwamba wenzako wanalima, atakwambia saizi usilime, saizi usipande, saizi nini? Atakupa wakati anakwambia hapana, atakupa nini? Nataka nikwambie ukiwa na Roho Mtakatifu watu wanaweza kukuona kama umechanganyikiwa, lakini kumbe hujachanganyikiwa. Sema inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tumepiga hatua, tumefanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Nakumbuka kuna mwaka mmoja bwana mmoja ndugu yake aliumwa hospitalini pale, akawa na miezi kama 8 hivi hajala chakula chochote, hajala nini? Analishwa tu kwa mipira. Analishwa kwa nini? Basi mtu mmoja akamwambia bwana, twende kuna mchungaji atamwombea atapona, atafanya nini? Basi wakamtoa kule hospitalini na drip, wakamtoa nini? Akambewa hivyo hivyo, wakawa wamemleta. Kwa hiyo kukaa hawezi, kukaa fanya nini? Kukaa hawezi. Kukaa hawezi basi. Kamtandikia nani hapo akalala chini. Akalala nini? Mnani siona nani hivi wakati nani watu wanakondaga bwana. Watu wanafanya nini? Yaani hapa kwenye tumbo kama vile mtu amemkanyaga, amefanya nini? Alafu kifua katoka juu, katoka nini? Usione hivi sasa unajidaidai hapo na kaafya kako hivyo mafuta hata kajasho jasho hivi na nini. Sasa mambo yakikataa na acha tu bwana. Mwambie mwenzako mambo yakikataa na acha. Akawa amemleta yule bwana, amemleta nini? Huu mkono huu yani unauona mfupa ile ngozi imenata nini? Imenata mfupa, imenata mfupa akamleta hapo. Yaani ilikuwa akiweka kitu chochote anatapika. Anafanya nini? Basi mimi nikamwambia nikasema atapona, atafanya nini? Atafanya nini? Ndugu yake mmoja akanitoa nje. Akasema bwana, unajua kupona kuna nani? Unaweza kuta mtu kwamba yani akapona akafa, ila akawa amepona kwenda jehanamu. Sasa wewe ile zungumzo ulikuwa unazungumzia ni kupona ni ipi? Ni kwamba atakuwa amepona ila atakufa atakwenda jehanamu, nani atakwenda kwa Mungu, au wewe pona ulikuwa unazungumzia? Anasema a, pona nayezungumzia ni kwamba ataishi kabisa na ataendelea kutembea, ataendelea kufanya nini? Ataendelea kufanya nini? Tembea. Yule bwana alikuwa anaitwa Hosea. Alikuwa anaitwa nini? Alikuwa anaitwa Hosea. Niambia, si kweli inawezekana? Nikamwambia inawezekana. Basi tukarudi tena ndani hapo nikamwombea. Nilipomwombea nikasema huyu ndugu tayari amefanya nini? Amepona. Mrudisheni nyumbani. Mrudisheni nini? Basi wakambeba taratibu na ile drip yake na nini? Na ile drip yake. Ikapita siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule Hosea alikuwa na gari lakini kidogo asahau gari aje kwa mguu. Aje kwa nini? Kwa sababu yule ndugu ameanza kula chakula. Ameanza kula nini? Kula nini? Chakula. Kidogo yule ndugu akaanza kufanya nini? Akaanza kutembea. Alipoanza kutembea yule ndugu akafanya nini? Akapona kabisa. Yule bwana akaja ananiambia akasema, Unajua familia wote tulikuwa tumeshamkatia tamaa, tulikuwa tunasubiri kwamba muda wote anaweza kufanya nini, akafa. Mimi nilijuaje kwamba atapona? Nilijua kwa sababu ndani yangu kuna Roho Mtakatifu. Kwa wakati mwingine ukiwa na Roho Mtakatifu, watu wengi watamhukumu mtu, wewe hutamhukumu. Kwa sababu wewe una Roho Mtakatifu, umejua ukweli, na anasema utaifahamu kweli na itakuweka huru. Bwana Yesu sana. Na mtu mwenye roho ambaye amejaa Roho Mtakatifu akimbilii sana kumlaumu mtu, akimbilii sana kushambulia, akimbilii sana kumhukumu mtu, akimbilii sana huko. Anakuwa mtulivu. Anakuwa nini? Anakuwa nini? Anakuwa mtulivu. Lakini ukiona mtu unakimbilia tu kuhukumu watu, kuhukumu nini? Watu. Una shida na wewe ndani yako. Una shida nini? Una shida nini? Kuna shida ndani yako. Hebu sema tena Roho Mtakatifu. Hebu sema tena Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tambua kwenye maisha yako, katika hii safari yako ya kwenda mbinguni, Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Mtunze, muheshimu. Tamani kila siku uendelee kumboresha, uendelee kufanya nini? Ili uendelee kujaa kila siku nani, viwango viendelee kujaa kwenye moyo wako, uendelee kufanya nini? Uendelee kufanya nini? Utakuwa na utisho ukiwa na Roho Mtakatifu, utakuwa na utisho hata ukisema neno lako linakuwa na power, linakuwa na nini? Hamna mtu atakayekaa kwanza kulijadili jadili. Ukiona maneno yako unaongea watu wanaanza kuyajadili jadili. Nataka nikwambie kwamba hayana utisho wa Roho Mtakatifu. Hayana utisho wa nini? Hata ukiongea kwenye familia wote wananyamaza kimya, wanafanya nini? Wanasema mtumishi wa Mungu ameongea. Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko wapi? Yuko ndani yako. Hebu sema Bwana Yesu, leo nampokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Rudia tena. Sema leo nampokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua mpya kwa jina la Yesu Kristo. Sema nastawi kwa jina la Yesu Kristo. Sema nasonga mbele kwa jina la Yesu. Sema waniwezi tena kwa jina la Yesu Kristo. Hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8. Matendo ya Mitume ile sura ya 8 na ule mstari wa 15 mpaka wa 19 unaandika. Nataka tumalizie hapo kwa mambo Mungu. Soma moja ambazo zitamkalia kila mmoja mmoja. Zitakapokukalia hapo wewe ndani yako zitakupa kuongea lugha mpya. Hebu sema tena, kuongea lugha mpya.
Zitanipa kuongea lugha mpya.
Lakini inategemea na moyo wako una maandalizi. Bwana Yesu sana. Roho Mtakatifu hawezi akaenda mahali pa mtu ambaye hamuhitaji. Bwana Yesu sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu utajaa hekima ya ajabu sana mama. Binti utajaa hekima ya ajabu sana kwa sababu umejaa nini? Roho Mtakatifu. Wakati kule kuna vijana wanakusumbua, unashindwa namna gani ya kuwajibu. Unafanya nini? Kwa unakuta mtu mmoja umewakubalia wote ila huwataki. Bwana Yesu sana. Ila ufanye nini? Lakini umewakubalia wote. Kwa sababu gani unaogopa usifanye nini? Usiwaumize, usifanye nini? Usifanye nini? Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu utamueleza ukweli. Utamueleza nini? Utamueleza nini? Na Roho Mtakatifu atakusaidia kupata mchumba mzuri, kupata nini? Kupata mke au mume mzuri. Hutapata mwanaume ambaye mtakuwa bondia. Hutapata mwanamke ambaye ni mcharuko, ambaye nini? Anaongea mpaka anasahau hata kutandika kitanda. Kutandika nini? Nini? Hata kupa nani mtu ambaye unakuta kuna wengine wakikasirika anachoma nguo za mwanamke, anachoma nini? Mwingine akikasirika anavunja sahani zote kwa sababu ya huyu mwanaume ananunua sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Usione hizi nyumba ndio maana zikawekewa ukuta, zikawekewa nini? Zikawekewa nini? Akikufunulia moyo wake hapo kuna mambo ambayo ameyabeba beba. Yule baba amemuumiza, yule mama amemuumiza. Yaani hatusemi tu, yaani wote wanaumizana, wote wanafanya nini? Wote wanafanya nini? Lakini pakiwa na Roho Mtakatifu atakupa kitu sahihi kwa wakati ile sahihi. Hata kama amekupa nani, amekupa mweusi, wewe ulikuwa unataka mweupe, mshukuru. Unajua kuna wakati mwingine mtu unaweka masharti mpaka Roho Mtakatifu anasema huyo unayemtaka hajazaliwa. Utazeeka, utafanya nini? Utafanya nini? Anasema nataka awe si nani, awe si na gari, si awe na shamba, si awe na nini. Acha masharti mengi. Wewe una nini? Bwana Yesu sana.
Bwana Yesu mzaa. Muulize mzaa wewe una nini? Ukisikia Roho Mtakatifu anakwambia huyu, anakwambia huyu, anakwambia huyu, hata kama nywele hazieleweki zitakaa vizuri. Wewe mwenyewe tu pale Roho Mtakatifu baada ya kuja pale mtasaidiana, nywele zitakaa vizuri tu. Zitakaa nini? Zitakaa nini? Zitakaa nini? Vizuri. Mmoja anasema mchungaji, naomba niombee mume. Niombee nini? Mume. Anasema nataka mume wa namna gani? Anasema mchungaji, nani nimeandika. Umefanya nini? Vitu kama 20. Nikamwambia kwa kweli hapa tunaomba, ila huyu unayemtaka kwa kweli asiye nani? Kwa kweli ni ngumu. Kwa kweli nini? Kwa kweli ni nini? Ni ngumu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Wakati mwingine Mungu anasema hamna jambo la kumshinda, hamna jambo la kufanya nini? Lakini kuna vitu ambavyo unaweza kuviomba Mungu atakupa, anaweza asikupe. Anaweza kufanya nini? Maana wewe ni mbovu, wewe nini? Wewe ni nini? Hebu sema tena kwamba huyo mtu ni mbovu, alafu anataka kitu kizuri. Mungu anakupaje? Ukakiharibu. Tunaambiwa kama mtu ni mtoto na wazazi wake wana ulisi wa kutosha, wana nini? Apewi. Afanye nini? Mpaka afanye nini? Akue. Afanye nini? Afanye nini? Wewe mtoto wako wewe unampenda sana, lakini huwezi ukampa ufunguo wa gari. Ni mpaka afikishe miaka 18 hivi ndio anaanza kuaminiwa. Anaanza kufanya nini? Sio kama sababu mtoto wako mdogo unampenda basi utamuolea mke, unamwambia basi kaa na huyu. Haiwezekani. Afanye nini? Ni mpaka afanye nini? Afanye nini? Afanye nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Roho Mtakatifu atakwambia kwamba hiki omba, hiki usiombe. Yaani atakupa, ndio maana anakuambia anatuombea si kama tupendavyo, kama apendavyo Baba. Na kama Baba akipanda si unapata majibu? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo wote wale wakashukiwa na ndimi zilizogawanyika kama moto, zikawakalia pale. Kila mmoja akaanza kuomba kwa nini? Kuongea kwa lugha ya kwake. Leo hapa kila mmoja ataongea kwa lugha ya kwake. Kuna mwingine hapa usio ukaanza kushangaa anaongea Kiarabu, usishangae. Ukaanza kukemea hapa, anasema shetani, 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 shetani. Roho akija. Lakini kushangaa wewe sio wa kwanza. Na wewe sio utashangaa utakuwa uko wapi. Kwa sababu Biblia pale inatueleza walioshangaa ni wale watu waliokuwa nje. Ndio walishangaa. Ndio walifanya nini? Ndio walifanya nini? Ndio walianza kushangaa. Lakini watu ambao walikuwa kule ndani kila mmoja aliendelea kuongea. Ila walio nje hapa ndio wakaanza kusema hivi, mbona hao wanaongea nani lugha? Mbona hata hawakusoma? Wakaanza kujiuliza maswali. Wakashangaa tena mwingine anaongea nani, anaongea. Pale ina maana kila mmoja akapata lugha ya kwake. Ila kuna wapumbavu ambao walikuwa wanahangaika na lugha za wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema leo napokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu karibu ndani yangu. Sema Roho Mtakatifu karibu ndani yangu. Sema maisha ya ukame mimi siyataki. Sema siyataki. Sema tena siyataki. Sema tena siyataki. Mwingine anauliza swali, anasema sasa mchungaji ulimuombeaje sasa? Ili baadaye sio kumpokea Roho Mtakatifu, ngoja nikusaidie nikujibu tu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Tulipunguza vigezo. Tulipunguza nini? Najua mimi ni mwazi sana. Yaani kama jambo tukiwa kuomba haiwezekani, mimi nitakwambia tu kwamba hapa sio sawa, hapa sio nini? Hapa sio nini? Hapa sio sawa. Mimi ni mwazi. Kwa hiyo tukapunguza, tukapunguza, tukapunguza na tunamshukuru Mungu alipopunguza tu akajibiwa haraka sana. Akajibiwa nini? Akajibiwa nini? Akajibiwa haraka sana. Alipojibiwa haraka sana basi mambo yakaenda sawa. Mambo yakaenda nini? Mambo yalikafanya nini? Akafunga ndoa. Kwa mara ya mwisho nilikuwa najua na mtoto mmoja. Muda mrefu sasa sijajua kwamba anaendelea. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hata wakati mwingine leo unaweza ukaweka vigezo vingi. Lakini ungetafuta kama vigezo viwili tu au vitatu vingekuwa vina msingi sana. Jambo la kwanza kabisa, awe na Mungu ndani yake. Hilo jambo la msingi kuliko vitu. Awe na nini? Awe na nini? Awe na nini? Sio nani, yaani Mungu wa kweli, ana Mungu wa kweli. Na wote mnaweza mkaongea lugha moja. Nimelisikia neno lako. Nimelisikia neno lako.
Ninatamani na mimi kutoka ndani ya moyo wangu niongozwe na Roho Mtakatifu, niongozwe na Roho Mtakatifu. Roho hawezi akaniongoza mimi kupotea. Roho Mtakatifu hawezi akanitembeza mimi kwenye ukame. Nitaomba kama Baba apendavyo. Sema roho mbaya, roho ya kununa nuna, ya muda wote kukasirika tu, wewe shetani toka ndani yangu. Wewe shetani toka ndani yangu. Sema wewe shetani toka ndani yangu. Na Mungu ananiambia hapa kuna mzazi mwingine hata ukikatiza mahali watoto wanakukwepa. Watoto wanafanya nini? Maana nafikiri kwamba unaweza ukamsindikiza na kofi, ukamsindikiza na nini. Usiende ndani, usijiweke, usifanye watoto mpaka kukalili namna hiyo. Wakafanya nini? Mfanye mtoto kuwa rafiki. Kwa nini? Kuwa nini? Kuwa nini? Usimfanye mtoto kila muda anatembea kwa kujiami. Kwa kufanya nini? Kwamba naweza nikasindikizwa na kofi, mara naweza nikasindikizwa na teke, mara nikafanya nini? Acha hiyo tabia namna. Acha nini? Acha nini? Kama mtoto amekosea, muite, kaa naye chini, kaa naye nini? Kaa naye nini?
Chini.
Na wazazi mjae hekima, mjae nini? Sio namshambulia tu mtoto mbele ya watu. Mwache na nyie tabia namna sio nzuri, sio nini? Sio nini? Wewe kama upendi kufanywa hivi usimfanyie na nini? Usimfanyie na nini? Mtoto amekosea, nenda naye nyumbani taratibu. Ni kuku wa kwako. Kwani unaweza kupambana naye huko mtaani? Sasa atakuja kwenye banda kule. Wale sio sawa. Atakuja wapi? Atakuja wapi? Sasa kwani uanze kufukuzana na majirani wote mpaka waanze kujua kwamba unataka kwenda kuchinja kuku? Msubirie ile wakati anaingia, ameingia kwenye banda afanye nini? Au kabla hajatoka ile mchomoe kule, mshughulikie pale pale. Mshughulikie nini? Mshughulikie nini? Mshughulikie nini? Sio katoto na kafanya unamwasili mtoto kisaikolojia, unamwasili nini? Unamwasili nini? Unasema mimi baba yangu alikuwa ananifanyia hivyo. Sawa, alikuwa anakufanyia hivyo. Wewe unalipiza kisasi. Ah, mwambie twende kwa visasi. Bwana Yesu sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba tuonye kwa nini? Kwa upendo. Na akasema tusiwanyime kiboko, tusiwanyime nini? Tusiwanyime nini? Lakini sio mitaani tu kuvurugu vurugu, mnaanza kupambana mpaka mitaani. Msubiri, kaa naye chini, mueleze kosa lake, mueleze na adhabu inayomstahili. Nafanya nini? Imekaa vizuri, haijakaa vizuri? Imekaa vizuri, haijakaa vizuri? Sio mpaka majirani wanasema huyu mtu anapigana na mtu mzima mpaka anataka kuja kuamulia, kumbe ni mtoto wako mwenyewe. Bwana Yesu sana. Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie kuadjust hiyo hasira ya kipepo. Maana hasira inakaa kwenye kifua cha mjinga. Sema kuanzia leo nakataa ujinga. Sema nakataa upumbavu. Sema nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema hizo roho zinitoke kwa jina la Yesu Kristo. Sema roho hizo zinitoke kwa jina la Yesu Kristo. Lakini hapa ndani ya muda mchache hapa kila mmoja anaanza kujaa nguvu za ajabu hapa. Anakuja nini? Nguvu za nini? Wewe usihangaike na mtu, usihangaike na nini? Wewe kama ambao unatamani Roho Mtakatifu, shughulika mwenyewe. Shughulika nini? Mimi nakupa maelekezo tu machache hapa, madogo tu sana. Alafu kitafanyika kitu cha ajabu sana kwenye maisha yako. Kitafanyika nini? Kitafanyika kitu cha nini? Cha ajabu. Hebu sema Bwana Yesu nakushukuru. Na siku ya leo naenda kujaa. Na siku ya leo naenda kufurika. Na siku ya leo Roho Mtakatifu anaenda kuonekana kwenye maisha yangu. Anaenda kuonekana kwenye maisha yangu kuanzia sasa na hata milele na milele. Na hata milele na milele. Roho ya uharibifu kwenye maisha yangu naikataa. Naikataa. Naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Uliwaambiwa kaeni hapa mpaka wapokee nguvu, na mimi nimetulia hapa leo mpaka nitoke na nguvu zako. Sema natoka na nguvu zako Bwana Yesu kwa jina la Yesu. Basi nikuombe tu kwa haraka haraka, usimbi nani nitoe hicho kitu. Nimetamka kuanzia leo neema ya Mungu ikawe pamoja na mimi. Sitatembea katika hali ya ukame tena, katika hali ya ugumu. Ninakataa kutembea katika hali ya ukame na ya ugumu. Nimekataa hiyo roho, nimekataa hiyo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, weka utulivu wa kiungu, wa kiungu. Mapepo ya aina yote yaliyotumwa kunihangaisha, kunitaabisha, leo nayakamata, ninayafyeka fyeka kwa damu ya Yesu. Kila roho ya mahangaiko inayowataabisha wakina Mama iliyowatabisha vijana, iliyotabisha mabinti, tunaikatilia mbali, tunaisambaratisha. Roho zote za mahangaiko tumezikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Tumekatakata zinazowatabisha kwenye ndoa, zinazowatabisha kwenye biashara, zinazowatabisha kwenye familia. Haya, hizo roho, sikia neno la Bwana leo, toka leo, toka kwa jina Yesu, leo toka kwa jina Yesu, leo toka kwa jina Yesu, leo toka kwa jina Yesu. Tunakataa roho ya mahangaiko, roho ya kututabisha, tunaikataa, tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tumesambaratisha hizo nguvu zao, hizo tawala zao, tumeziteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Tumezikatilia mbali hizo falme zao, hizo tawala zao zote tunaziteketeza, tunaziangamiza kwa damu ya Yesu Kristo. Leo ninakukaribisha Roho Mtakatifu, karibu kwenye maisha yako, karibu kwenye maisha yako. Fungua macho yako, fungua macho yule mama, fungua macho yule baba, fungua yale macho yao, yafungue kwa jina la Yesu, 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 yafungue kwa jina la Yesu. Tumekataa kila roho za aina yote za vizuizi, za vikwazo, tumezisambaratisha, tumezikatilia mbali kwa damu ya Yesu. Tumesambaratisha kila mamlaka zao, kila tawala zao zote tumezisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tumesambaratisha hizo falme zao, hizo tawala zao zote tumeziteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Tumevunja vunja hizo falme zao, hizo tawala zao tumeziteketeza kwa damu ya Yesu. Tumeangamiza hizo mamlaka zao, hizo tawala zao, tunazifyeka fyeka, tunazisambaratisha, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hayo maroho yaliyotumwa kutesa kanisa la Bwana, fire, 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 fire. Kila mawakala wote, kila majeshi yote tunawafyeka fyeka, tunawasambaratisha walioshika hatima ya yule mama, hatima ya yule kijana, tumesambaratisha maroho yote ya vizuizi, ya vikwazo, tunayakatakata, tunayasambaratisha, tunapeleka moto kwenye mataifa yote, kwenye mamlaka yote, tunateketeza hizo falme zao, hizo mamlaka zao, tunaziteketeza, ziangamie haraka, ziteketee haraka kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kuanzia leo sitatembea gizani, sitatembea katika hali ya ukame. Nimekataa hiyo roho, iniachie haraka sana, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Amina.